Karibu sana. Leo hebu tuzungumzie kitu kimoja chenye nguvu sana. Neno lenyewe ni kuachilia. Huu ni kama ufunguo, unajua. Hatua muhimu sana na ndio wakati mwingine ngumu kweli, lakini inatupeleka kwenye uhuru wa kweli, uhuru wa ndani. Basi, vipi tuanze safari hii pamoja?
Hii nukuu, yani, inagonga msumari kwenye kichwa. Hebu itafakari kidogo. Huwezi kubeba jana na kuingia kesho ukiwa huru. Ni wazi kabisa, si ndio? Fikiria tu yale maumivu, yale majuto ya jana, ni kama umebeba gunia la mawe mgongoni. Sasa jaribu kukimbia mbio ukiwa na mzigo huo, haiwezekani, unajikwaza tu.
Kwa hiyo katika ile safari yetu kubwa ya ndani, baada ya kujitambua na kujikubali, sasa tunafika kwenye hatua ya tatu. Na hii niseme tu, labda ndiyo moja ya muhimu kuliko zote, kuachilia. Hapa ndipo tunapoanza kihalisi kuvunja ile minyororo ambayo imekuwa ikitufunga kwa muda mrefu.
Unajua, wengi wetu tunafikiri kuachilia ni vita, kwamba ni lazima tupambane na hisia zetu, tujilazimishe kusahau, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Sio mapambano, ni mchakato wa upole. Unatokana na kuelewa. Kuelewa ni kwa nini tunashikilia kitu fulani, halafu kwa upole tu kuamua kukiweka chini.
Sawa. Kwa hiyo swali la msingi linakuja. Tunaposema kuachilia, tunaachilia nini hasa? Tunazungumzia watu, matukio yaliyopita, au kuna kitu kingine cha ndani zaidi? Jibu ni kwamba ndiyo, tunaenda ndani zaidi ya vitu vinavyoonekana kwa macho.
Okay, hebu tuangalie. Kwanza kabisa, tunaachilia yale maumivu ya zamani, yale ambayo bado yanalia ndani yetu. Pili, tunaachilia zile imani, unajua, zile tulizofundishwa tangu utotoni ambazo sasa hivi hazitusaidii tena, zinaturudisha nyuma. Tatu, zile hadithi tunazojiambia wenyewe kila siku, mambo kama mimi sistahili au sitaweza kamwe. Alafu kuna hivi viwili vigumu, lile hitaji la kutafuta sifa na uthibitisho kutoka kwa wengine, na pia ile haja ya kutaka kudhibiti kila kitu na kila mtu. Hivi vyote havionekani kwa macho, lakini uzito wake, Mungu wangu, uzito wake ni mkubwa sana.
Hii nukuu sasa inafafanua kila kitu. Sikiliza. Kinachoumiza si tukio, ni kushikilia tukio hilo ndani. Hebu fikiria hivi. Tukio lenyewe lilitokea na likapita, limeisha, lakini maumivu yanaendelea. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe ndio tunalishikilia, tunalirudia kwenye akili zetu, tunalipa nguvu kila siku. Kumbe chanzo cha mateso yetu si kile kilichotokea, ni sisi kushikilia.
Sasa, hebu tuweke mambo sawa. Kuna makosa makubwa sana ambayo watu wengi wanayafanya linapokuja suala la kuachilia. Na hizi dhana potofu ndizo zinazowafanya watu wengi wakwame, washindwe kusonga mbele.
Angalia hapa tofauti ilivyokubwa. Upande mmoja, watu wengi wanafikiri kuachilia maana yake ni kusahau kila kitu, au kujifanya tu haikuumiza, au kusema tu maneno nimekusamehe bila hisia. Lakini ukweli halisi ni nini? Ule ukweli unaoleta amani ni huu hapa. Ni kuacha kupigana na ukweli wa kile kilichotokea. Ni kukubali tu kwamba ndiyo, hili lilitokea. Basi, ni kuacha kutumia nguvu zako zote kupambana na historia. Hapo ndipo amani inapopata nafasi ya kuingia.
Sawa, tumezungumza sana nadharia. Sasa vipi, tuingie kwenye vitendo? Tunafanyaje sasa ili jambo? Ngoja nikwambie, ili sio uchawi, sio kitu kinachotokea tu. Kuna hatua halisi, hatua madhubuti kabisa ambazo tunaweza kuzichukua ili hili wazo la kuachilia liwe kitu cha kweli maishani mwetu.
Okay, hatua ni nne na ni rahisi kuzielewa. Namba 1, tambua, yaani kuwa mkweli kwako mwenyewe na ukubali hili jambo liliniumiza sana. Usilipuuze. Namba 2, ruhusu. Jiruhusu wewe mwenyewe kusikia yale maumivu bila kujihukumu. Ni sawa kabisa kuhisi unavyohisi. Namba 3, usilaumu. Acha kumlaumu yule mtu mwingine, na muhimu zaidi, acha kujilaumu wewe mwenyewe. Lawama inatufunga tu kwenye duara la hasira. Na mwisho, hatua ya 4, Achia. Fanya uamuzi wa dhati kabisa na sema kwa sauti au moyoni, sitaki tena kubeba huu mzigo.
Sasa, hapo kuna swali ambalo najua wengi wenu mnajiuliza. Je, nafanya hivi mara moja tu, alafu basi kila kitu kinakuwa sawa? Jibu fupi ni hapana. Na ni muhimu sana kulijua hili. Kuachilia sio kama kubonyeza switch ya taa, ni mchakato, ni safari. Kuna siku utaamka unajisikia mwepesi ajabu, lakini kutakuwa na siku nyingine ambapo kumbukumbu itarudi na kukuumiza tena. Muhimu ni nini? Usikate tamaa. Kila wakati unapochagua tena na tena kuachia, unazidi kuwa huru. Fikiria kama ni mazoezi ya moyo.
Sasa nataka kukupa kitu cha vitendo, zana ambayo unaweza kuitumia. Ni zoezi rahisi sana, lakini lina nguvu kubwa. Unaweza kulifanya sasa hivi tukiwa pamoja, au wakati wowote ule unapohisi ule mzigo wa zamani unakurudia.
Okay, uko tayari? Popote ulipo, kama mazingira yanaruhusu, hebu fumba macho yako kwa sekunde chache. Sasa lilete akilini lile jambo linalokusumbua. Lione kama ni kitu halisi, kama vile ni jiwe zito au mzigo fulani kwenye kiganja cha mkono wako. Sasa vuta pumzi ndefu na nzito, na unapoitoa hiyo pumzi, hebu fungua kiganja chako na uone ule mzigo ukidondoka chini, ukienda mbali na wewe.
Na huku ukifanya hivyo, jiambie mwenyewe kimya kimya moyoni mwako, ninajipa ruhusa ya kuwa huru. Hebu rudia tena. Ninajipa ruhusa ya kuwa huru. Unajua, uhuru sio kitu tunachopewa, ni ruhusa tunayojipa sisi wenyewe.
Sasa ni muhimu sana ujue kitu kimoja. Unapoanza mchakato huo wa kuachilia, kuna dalili fulani zinaweza kujitokeza mwilini na kwenye hisia zako. Tafadhali usishtuke. Hizi ni ishara nzuri, ni ishara kwamba uponyaji unafanyika.
Unaweza kujikuta unalia ghafla, wakati mwingine bila hata kujua kwa nini. Hiyo ni kawaida. Ni miaka ya maumivu yaliyofungiwa ndani, sasa yanatoka. Unaweza kuhisi uchovu wa ghafla, uchovu mkubwa sana. Huu ni mwili wako unaachia ile nishati nzito ya zamani. Pia utaanza kuona watu fulani au hali fulani zinaanza kuondoka maishani mwako. Na labda cha kushangaza zaidi, unaweza kufika mahali ukahisi sijui mimi ni nani tena.
Na kama utajisikia hivyo, tafadhali, tafadhali, kumbuka hili. Unapohisi kama hujitambui, sio kwamba unapotea. Hapana, ni kwamba yule wewe wa zamani, yule aliyejengwa juu ya maumivu na historia, anaanza kufa. Anapotea ili kumpa nafasi yule wewe halisi, wewe wa kweli, azaliwe upya. Kwa hiyo sio kupotea, ni mabadiliko.
Hii nukuu ina hekima ya ajabu ndani yake. Kile usichoweza kuachilia kitakufundisha hadi ukiachilia. Yaani, maisha hayana lengo la kutuadhibu. Lakini kama kuna somo fulani unalirudia tena na tena, labda unajikuta kwenye aina ile ile ya mahusiano au unapitia changamoto ile ile kila mara, ni kwa sababu bado kuna kitu unashikilia. Maisha yataendelea kukuletea hilo somo kwa njia tofauti hadi pale utakapojifunza na hatimaye kuachilia.
Sawa, baada ya safari hii yote, baada ya mchakato huu wote ambao wakati mwingine unauma, nini kinatungoja upande wa pili? Matokeo yake ni nini hasa?
Matokeo yake ni kitu unachoweza kukihisi, ni halisi. Kwanza, unajisikia mwepesi. Unaanza kupumua kwa uhuru zaidi, kana kwamba kifua chako kimepata nafasi. Pili, unaanza kuhisi amani. Amani ya ajabu isiyo na sababu. Haitegemei kama una pesa au la. Ni amani ya ndani tu. Kwa kifupi, ule mzigo mzito umeondoka.
Na hebu tumalizie na wazo hili zuri na la muhimu sana. Wengi wetu tunaogopa kuachilia, tunadhani tukifanya hivyo tutapoteza sehemu ya utambulisho wetu. Lakini ukweli ni kinyume chake kabisa. Kuachilia yale maumivu hakuondoi chochote kutoka kwako, bali kunaondoa lile vumbi na uchafu wote uliokuwa unamfunika yule wewe halisi. Kuna kuacha wewe wa kweli uonekane na ung'ae. Safari ya kuachilia, mwisho wa siku, ni safari ya kurudi nyumbani kwako mwenyewe.